Hakika swala kwa Waislamu ni faradhi iliyowekewa nyakati maalum. Wala tahinu fi ibtighai alqawm in takunu ta'lamuna fa innahum ya'lamuna kama ta'lamun watarjuna min Allahi ma la yarjun wa kana Allahu aliman hakima. Wala msifanye uvivu kuwafuatia watu walio maadui. Kama mmepata maumivu, basi wao pia wanapata maumivu kama mnavyoumia. Na nyinyi mnatumai kwa Mwenyezi Mungu wasioyatumai, na Mwenyezi Mungu ndiye mjuzi na mwenye hekima. Inna anzalna ilayka alkitaba bilhaqqi litahkuma bayna an-nasi bima araka Allah wala takun lilkhainina khasima. Hakika tumekuteremshia kitabu hiki hali ya kuwa kimeshikamana na haki, ili upate kuhukumu baina ya watu kama alivyokufahamisha Mwenyezi Mungu. Wala usiwe mwenye kuwatesa wale wanaofanya khiana, wala usiwe mwenye kuwatetea wale wanaofanya khiana. Wastaghfirillaha inna Allaha kana ghafuran rahima. Na muombe Mwenyezi Mungu maghfira, bila shaka Mwenyezi Mungu ni mwingi wa kusamehe na mwingi wa kurehemu. Wala tujadil anil ladhina yakhtanuna anfusahum inna Allaha la yuhibbu man kana khawanan athima. Wala usiwatetee wale wanaokhini nafsi zao, hakika Mwenyezi Mungu hampendi aliyekhaini mwenye dhambi. Yastakhfuna minan nasi wala yastakhfuna min Allahi wa huwa ma'ahum idh yubayyituna ma la yarda min alqawl wa kana Allahu bima ya'maluna muhita. Wanastahi watu lakini hawamstahi Mwenyezi Mungu, naye alikuwa yu pamoja nao, nao hawana habari pale waliposhauriana kwa zile kauli asizozipenda, na Mwenyezi Mungu anayajua vyema yote wanaoyatenda. Ha antum haulai jadaltum anhum fil hayati dunya faman yujadilu Allaha anhum yawma alqiyamati am man yakunu alayhim wakila. Angalieni, nyinyi mmewatetea katika maisha ya dunia hapa ulimwenguni, lakini ni nani atakayemjadili Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama kwa ajili yao? Au ni nani atakayekuwa mlinzi juu yao? Waman ya'mal su'an aw yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillaha yajidillaha ghafuran rahima. Na mwenye kutenda uovu wa kuwachukiza wenziwe au akajidhulumu nafsi yake kwa kufanya kosa la kumdhuru mwenyewe tu, kisha akaomba maghfira kwa Mwenyezi Mungu, atamkuta Mwenyezi Mungu ni mwenye kughufiria na mwenye kurehemu. Lakini na awatake msamaha hao aliowakosa pia mpaka waridhike. Waman yaksib ithman fa innama yaksibuhu ala nafsihi wa kana Allahu aliman hakima. Na mwenye kufanya dhambi basi ameifanyia nafsi yake uovu, na Mwenyezi Mungu ndiye anayejua na ndiye mwenye hekima. Waman yaksib khati'atan au ithman thumma yarmi bihi bari'a faqad ihtamala buhtanan wa ithman mubina. Na mwenye kufanya hatia ndogo au dhambi kubwa kisha akamsingizia nayo asiye na kosa, Basi kwa yakini amebeba dhulma kubwa na dhambi zilizodhahiri. Walaula fadlullahi alayka wa rahmatuhu lahammat ta'ifatun minhum an yudhilluka wama yudhilluna illa anfusahum wama yadhurrunaka min shay' وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما. Na kama sikuwa ziko juu yako fadhila za Mwenyezi Mungu na rehema zake, bila shaka kundi moja katika hao wangelikusudia kukupoteza, na hao wasingezipoteza ila nafsi zao, wala hawataweza kukudhuru chochote.
Gaan jij slapen?
Na Mwenyezi Mungu amekuteremshia kitabu na hikma na amekufundisha uliokuwa huyajui, na fadhila za Mwenyezi Mungu zilizo juu yako ni kubwa kabisa.
Ga maar slapen.
La khaira fi kathirin min najwahum illa man amara bisadaqatin au ma'rufin au islahin bayna an-nas ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. Hakuna kheri katika mengi wanaoshauriana kwa siri, isipokuwa mashauri ya wale wanaoamrisha kutoa sadaka au kufanya mema au kupatanisha baina ya watu. Na atakayefanya hivi kwa kutaka radhi ya Mwenyezi Mungu, basi tutampa ujira mkubwa. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. Na atakayemwasi mtume baada ya kumdhihirikia uongofu na akafuata njia isiyokuwa ya Waislamu, tutamgeuza alikogeuka mwenyewe na tutamwingiza katika Jahannam, napo ni pahali pabaya kabisa pa mtu kurudia. Qalu nuridu an na'kula minha wa tatma'inna qulubuna wa na'lama an qad sadaqtana wa nakuna 'alayha minashahidin. Wakasema tunataka kula katika hicho na ili nyoyo zetu zitulie na tujue ya kwamba umetuambia kweli, na tuwe miongoni mwa wanaoshuhudia miujiza ya Mwenyezi Mungu anayowafanyia mitume yake. Qala Isa ibn Maryam Allahumma rabbana anzil alayna ma'idatan minas samaa. ربنا أنزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. Akasema Isa bin Maryam, ewe Mwenyezi Mungu Mola wetu, tuteremshie chakula kutoka mbinguni ili kiwe sikukuu kwa ajili ya wa mwanzo wetu nao ni sisi, na wa mwisho wetu nao ni wafuasi wetu watakaokuja baada yetu wakasikia haya, na kiwe ishara itokayo kwako. Basi turuzuku, kwani wewe ndiye mbora wa wanaoruzuku. Qala Allahu inni munazziluha alaykum faman yakfur ba'du minkum fa inni u'adhibuhu 'adhaban la u'adhibuhu ahadan min al'alamin. Mwenyezi Mungu akasema, bila shaka mimi nitakiteremsha juu yenu, lakini miongoni mwenu atakayekataa baada ya haya, basi mimi nitamwadhibu adhabu ambayo sijamwadhibu yoyote katika walimwengu. Wa idh